Mashirika mbalimbali katika kaunti ya Kajiado yameanzisha mpango wa kuwahamasisha kina mama ambao wamejiunga na mpango wa masomo ya watu wazima kuhusu mbinu za kukabiliana na dhuluma za kijinsia. Mwandishi wetu Robert Masai anatuarifu zaidi.
Kaunti ya Kajiado bado iko mbioni kupambana na kupunguza idadi ya watu ambao hawajasoma, ikizingatiwa kuwa takwimu za mwaka uliopita kutoka kwa idara ya elimu ya watu wazima inaashiria kuwa asilimia 39 ya wakazi hawana elimu. Ni kutokana na takwimu hizo ambapo shirika hilo la kijamii limeanza kuhamasisha kina mama ambao walikatiza masomo yao kutokana na ndoa za mapema, mimba za utotoni na tohara kwa wasichana.
So if we have our mothers, our local persons understanding, reading documents from government, listening to news and being able to interpret, then it makes us happy that we have at least helped to enlighten communities.
We just came to encourage them that if they can still continue to learn, continue to train themselves and even have this particular safe space for the women in the community, they can be able to support each other and have good learning outcomes for them, their households and their communities.
Idara ya elimu ya Ngumbaro inasema kwa sasa hatua kubwa zimepigwa katika kuwaelimisha wanawake ambao ni wanafunzi kwenye darasa la watu wazima kuhusu mbinu za kupambana na dhuluma za kijinsia, ambapo juhudi hizo zimeanza kuonekana.
Ukiangalia statistics zile imetoka juzi, Kajiado County gender based violence zimeenda chini, na ni kupitia hii elimu ya watu wazima ambayo tunahamasisha wamama kujua haki zao. Wamama kama 2,000 tayari wako kwa hii program, na kupitia hiyo wamejua haki zao, wameweza kuinua jamii na hata kutunza watoto wao, na haswa kusomesha mtoto msichana ambaye tukiangalia mila, haswa mambo ya ukeketaji wa wasichana ndio ilikuwa imewanyima nafasi kabisa ya kwenda kusoma.
Hamasa hiyo ilikuwa ikitolewa katika eneo la Olenarau iliyoko Kajiado Mashariki, ambapo kina mama waliohamasishwa wanasema wameanza kupevuka na kujua haki zao kutokana na kupata elimu.
Na mimi hajakanyanga darasa hata, lakini nikikuja nikiingia hii masomo ndio sababu najua kuongea Kiswahili.
Tumesaidika sana kwa usafi. Unajua kitambo tulikuwa tunajua ukiamka unanawa mikono, unanawa uso ya mtoto wako. Saa hii yote tumejua.
Na nimeona tangu tuanze kutumia, yani kwanza hiyo masomo ya watu wazima, mambo ya FGM yani imeenda chini, imekuwa lowered.
Mbali na kuhamasishwa kuhusu haki zao, pia wanafunzi hao wa Ngumbaro walipewa msaada wa vitabu na vifaa vingine. Robert Masai, runinga ya Citizen, Olenarau, Kajiado Mashariki.